Namfahamu Diamond tangu since anapiga akiwa mpiga picha na kupiga picha za hapo hapo unachukua hapo hapo.
Eh bwana.
Amehaso sana.
Huyu jamaa Ah ah.
Diamond huyu. Kwa mimi nimeanza kuimba mziki na kutoboa.
Eh.
Yeye akiwa role model wake ni mimi.
Eh.
Na sio mara moja akiwa akiniambia bwana mimi napenda nani rafiki yangu ambaye kikweli tunasota pamoja. The gari yake ya kwanza ananunua, kama ulisikia story, mimi ndo niligonga.
Eh bwana. Uliendesha wewe.
Alimwazima kaenda kuigonga makusudi.
Na gari yangu mimi ya kwanza mimi nainunua, mtu wa kwanza kumwambia bwana Nasibu nimenunua gari tunaona 4x4. Juu milango wazi, ikitembea kilomita 2-3 inazima, tunatia maji, tunaamsha tena hivyo.
Hii hapa. Chuzi juu.
Kwa hiyo ni watu ambao tumeishi pamoja, ni mtu tuliishi kwenye ndoto za matamanio kuwa hapa tulipokuwa leo. Kwa hiyo hakuwahi kuhanya, ila mimi nachoamini Diamond ni mtu alikuwa na uthubutu na alikuwa anaziishi ndoto zake.
Very true.
Unajua kuna vijana wengi wako sasa hivi wanatamani kuishi ndoto za shilingi 1000, lakini hatua zake za kwanza kuishi ndoto za 1000 leo ni shilingi 250.
Yes.
Wale.
Kuna mtu anawaza kuishi maisha ya 1000 wakati maisha yake binafsi ni shilingi 100.
Yes.
Kwa hiyo ili ukimbizane na ndoto yako lazima uanze kuishi leo. Kama unataka shilingi 1000 lazima uanze kuishi kwenye bajeti za 1000. Kwa Diamond alianza kuziishi ndoto zake huku akiziota. Diamond anaenda kurekodi, nenda kamwambie mtu wa kwanza kusikilizwa ni mimi.
Eh bwana.
Akaleta kwangu korasi ilikuwa mimi nifanye na neno inaenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi na kama mapenzi bado. Yeye alikuwa anaweka neno jingine pale, mimi ndo nikapiga na kama mapenzi akasema kama ningelitia hili.
Weka hii.
Kwa hiyo akapita nayo.
Pita nayo hii.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namuona, nimemshuhudia, mimi nilianza, lakini mimi ni moja artist wako very proud na toa Diamond.
Akanyomfola.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.